Nadhani ni muda sasa wa kujitafakari ya kwamba wekundu wa Msimbazi wanakwama wapi, wanafeli wapi, wanashinda mechi za kimataifa kabisa fresh, yani afu mechi kama hii of course wanapigwa chini. Tumeona mechi ya Simba Sports Club dhidi ya Tanzania Prisons imemalizika, na wakati huku Simba akiondolewa, namaanisha akitoka uwanjani kwa kilio cha mabao 2-1. Ni mchezo ambao wengi hawakutarajia kwa sababu tunajua kwamba mchezo ambao umemalizika na Galaxy wametoka kushinda mabao 6. Hiyo ni mechi ya kimataifa ambayo kila mmoja alikuwa akitazamia Simba kubwa, Simba yenye ubora wake. Sasa maswali yanakuja, Simba kupoteza mchezo huu, kipi hasa kimesababisha mpaka wanapoteza mchezo huu? Lakini wapo wengi wana comment mbalimbali ambazo pia ni za kuifariji klabu hii ya Simba Sports Club of course. Mojawapo ya comment hizo ni kwamba wametoka kucheza mchezo mgumu. Ukiangalia Galaxy ni timu ambayo ni kubwa na walikuwa kwenye mashindano makubwa ya kuwania kuingia kwenye hatua nyingine kabisa ya robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo haikuwa swala dogo, Simba waliingia kwa nguvu nyingi, Simba walijipanga kwa kila namna kuhakikisha wanacheza ule mchezo na wanaushinda. Na sisi pia tunawapongeza kwa sababu mchezo waliushinda vizuri na milioni 30 pia wakabeba kutoka kwa mama. Hapa namzungumzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ushindi wa Galaxy tushukuru kama Watanzania, lakini pia kupoteza leo dhidi ya Tanzania Prison nadhani ni swala ambalo pia Simba kukaa na kulijadili kwamba vipi hawana consistency ya kuendelea kushinda. Lakini kwa namna moja au nyingine tunaweza tukawapongeza pia klabu ya Simba Sports Club kwa sababu baada ya kushinda mchezo wa Galaxy nadhani hii haikuwa na haja kubwa sana, kwa japokuwa wako kwenye competition na Young Africans ambao na Azam FC, lakini kikubwa ni ile mechi ambayo walishinda Galaxy. Kwa hiyo pongezi kwao, lakini kwenye swala la hii mechi haina issue kubwa kwa sababu mwisho wa siku bwana, kila mmoja yuko kwenye nafasi ya kupambana. Kwa hiyo tusiwabeze sana Tanzania Prisons kwa sababu hata wao pia ni team. That's why ilipo kwenye ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo they did wamefanya the best na walistahili pia kushinda kwa namna ambavyo wamecheza. So ni shangwe na pongezi kwa Tanzania Prisons, lakini pia Simba watajitafakari nadhani kwa namna moja au nyingine. Big shout out kwa kutuletea ushindi wa Galaxy bwana. Haya mengine yatapita tu. Mimi naitwa Tony Skills, nilikuwa tunajaribu kupitia mitazamo na comment za watu mbalimbali ambazo wameanza kucomment kwamba why tena Simba anapoteza mchezo mdogo kama huu wakati ametoka kushinda mchezo mkubwa. Kwa hiyo tujaribu kukumbuka ya kwamba alikuwa anacheza mchezo mkubwa na alikuwa anakabiliana na mechi kubwa kama Galaxy ambayo ni ya klabu bingwa barani Afrika.